Amina. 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 Heshimu sana wazazi wetu, wazee wetu, kwa kazi nzuri mlizozifanya. Inawezekana kati wewe ama mtu mwingine hakupata nafasi ya kufanya kazi serikalini, lakini haimaanishi hajatoa mchango wake kwa taifa hili. Ametoa mchango hata kwa kutuzaa sisi ambao ni viongozi sasa. Kwa hiyo kila mzee ametoa mchango wake, mwingine ametoa kodi yake, mwingine alilima, wengine tukala tukiwa shule. Basi kila mtu ametoa mchango kwa nafasi yake. Kwa hiyo mmetoa mchango mkubwa sana kwa taifa hili, na tunatambua mchango wenu huo mkubwa na tunawaheshimu. Hata kama hamtatusikia kila siku tukizungumza, lakini tunawaheshimu sana sana. Na hatupendi mtu yeyote anayewadharau wazee. Wazee safi. Vijana wa jana safi. Vijana wa leo nimewaona wako wengi sana hapa. Lakini niwashukuru sana sana ndugu zetu wa shirika la Bikira Maria Malkia wa Mitume kwa kazi nzuri wanaoifanya ya kuwahudumia wazee wanaoweza kufika hapa, ama wakati mwingine pengine wanaofuata majumbani. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru sana Dr. Mary kwa huduma anayoitoa kwa wazee hawa na kwa ushuhuda wa mwenyekiti. Tunashukuru kwamba akiwapima basi anaweza kuwashauri sasa nini wafanye, maana kama hawakupimwa mtu anaweza akanywa zake chai na sukari amejaza vijiko 4, kumbe sukari iko juu, si ndio jamani? Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa huduma. Sasa nataka kuamini Kiswahili unasikia, ila kuongea ndo changamoto. Ama nizungumze Kizungu? Nizungumze Kizungu? Nimwambie? Haya basi ngoja nimalize haya anayoongea alafu nitazungumza naye ili anisikie. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa huduma anayowapa, na mimi niwaombe sana wazee tujitahidi kuja kupata hii huduma. Hata ukiamka kule nyumbani ukaona miguu ni mizito kidogo siku hiyo, jitahidi tu tembee, kwa sababu ukitembea hizo hatua chache unajiongezea pia siku za kuishi, kwa sababu ni mazoezi hata huko kutembea. Kwa hiyo damu inakuwa inazunguka vizuri. Kwa hiyo tujitahidi kuja kupata hiyo huduma kila siku ya Jumanne ambayo huyu ndugu yetu anajitolea kufanya hivyo na bila malipo yoyote. Kama taasisi ya Tulia Trust tutaangalia namna ya kushirikiana na nyie ili tuangalie namna ya kuwafikia pia wazee walio maeneo mengine, ili wawe na eneo na wao la kwenda kunywa uji, wawe wanakutana hapo, wanaweza kusema leo bwana nimeamka kichwa kinauma, basi anapata fursa ya kuongea na kijana mwenzie akikutana naye hapo mahali. Kwa namna hiyo hiyo sijafahamu huduma ya Dr. Mary inaenda mbali mpaka wapi, lakini naamini sister yuko hapa na wale walio jirani mnisaidie kutafsiri ili nisiwe nazungumza kila saa kisafu hapa mbele. Tunaomba hii huduma tutakapofikia mahali pengine ambapo watu wengine wanaweza kupata hii huduma ya uji, basi ile siku ya uji daktari pia aweze kwenda kutoa huduma hapo wazee watakapokuwa wanaenda kupata hiyo huduma ya uji, wapate pia na huduma ya kupimwa, kwa sababu tunafurahi kwamba wazee wetu hapa wanapata hii huduma, lakini tunatamani huduma hii iwafikie wazee wote wa jiji la Mbeya. Itatuchukua muda, lakini naamini tukipanga vizuri muda, Dr. Mary utaweza kuwafikia na hao wengine wakiwa wamejikusanya pamoja. Kwa hiyo tutashirikiana kwenye hili zoezi zima, kwa sababu tunatamani wazee wetu muendelee kuwepo na sisi, kwa sababu saa nyingine sisi vijana tunakuwa na haraka hivi. Sasa watu wanaweza kushangaa, mbona siku zile ulisema wewe mzee? Siku nyingine nakuwa kijana. Nikiwaona watu wengi kama hawa, basi na mimi nasema kumbe na mimi ni kijana. Lakini nikiwaona wale wa umri wa Chini yangu basi nami nakuwa mzee, kwa hiyo ndo mazingira yenyewe hayo. Kwa hiyo naamini tutaweza kufanya hiyo kazi pamoja. Lakini pia imesomwa hapa risala, niwapongeze sana Tumaini la Wazee Jiji la Mbeya kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuwaleta hawa wazee pamoja na kuweza kuzungumza changamoto kwa umoja wenu na kuweza tuweze kuzipata sisi viongozi kuliko kuzungumza na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wa serikali kwenye kata hii na kata za jirani kwa kushirikiana na wazee hawa. Mmewapa ofisi sawa, lakini pia mnaweza kuwaweka pamoja na hata kata ya Majengo kwa kutoa hilo eneo ambalo hawa wazee wameeleza kwamba wako wengine wanakaa majumbani lakini hawapati huduma. Wakishakunywa hapa uji anasubiri tena uji kesho, kwa hiyo chakula cha mchana hakipo. Lakini ikiwa iko sehemu ambayo hawa wazee wanakaa, ni rahisi hata mtu akipata kitu kidogo kwenda hapo kuliko kwenda majumbani kumtembelea kila mtu. Kwa hiyo hata hiyo ya hilo eneo naamini leo nitapata fursa ya kuliona lina ukubwa gani, lakini niahidi tu kwamba tutashirikiana pamoja na hawa wazee, na upande wa jiji wameanza kutoa mfano wa kutoa hilo eneo, na sisi tutajaribu kuongea nao tena, wasichoke na wao kutuhudumia sisi wazee, ili wazee wetu wapate eneo, hasa wale ambao hawana msaada mwingine kutoka sehemu nyingine. Basi wakikaa hapo, hata wale watu wengine wanaojitolea hupenda kwenda vituoni, hawaendi majumbani. Sasa na sisi tukiwa na kituo itakuwa rahisi zaidi kuhudumia wazee wetu kiafya, lakini pia kwa chakula.
Vigelegele jamani.
Naona kijana watano hapa anafanya nani? Ameamua kuwa mkali kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na tukishaona ukubwa wa hilo eneo basi tutapata picha ni nguvu kiasi gani inahitajika hapo. Lakini sisi sasa ambao ni vijana, vijana oye! Sisi vijana lazima tuwajengee hao wazazi wetu, si ndio jamani? Sisi tukatafute hela wazee wetu wakae sehemu nzuri. Kwa hiyo tutashirikiana na tutachanga kwa kweli, hata sisi tulioko hapa tutachanga. Kama tunachanga mia mia, tunachanga ngapi ngapi, lakini tutahakikisha wazee wetu wanakaa sehemu nzuri. Sasa tunapozungumzia wazee huwa tunasema kwa jumla, lakini wazee tunatofautiana jamani, si ndio? Wazee hoye! Maana hapa tunapozungumzia wazee wa kukaa pale hatuwazungumzii kina mama Mwaipasi. Tunawazungumzia wale wazee ambao nyumbani hamna huduma, ili waweze kupata hizo huduma, si ndio jamani? Lakini kwenye kukutana tunawahitaji na kina mama Mwaipasi, maana hapa mama Mwaipasi tukisema labda atuchangia, anaweza hata yeye akatuchangia, kwa hiyo tunawahitaji. Lakini anaweza, yuko vizuri sana huyu. Kwa hiyo wazee wangu, hiyo ndio ahadi yangu. Lakini siku ya leo sasa hapa, ili nisiwaachie watu wengine mtihani, inabidi tulifanye kwanza hilo zoezi, alafu ndio twende tukaangalie hilo eneo. Sasa leo nimekuja na zawadi kidogo. Najaribu kuangalia hivi, mimi unajua nimevaa hii miwani. Hii miwani yangu ina uwezo wa kupima umri wa mtu. Tutagawa hapa, alafu wale ambao hatukubahatika leo, naamini Mwenyezi Mungu atatukusudia wakati mwingine, na kama nilivyoahidi tutaendelea kushirikiana, na wakati mwingine pengine tutapata sasa fursa ya kujua ni wazee kaya zipi, wakati tunatazamia kuja kujenga hilo jengo, ili mzee wetu asije akatangulia haraka kabla jengo halijakamilika.
Mungu akubariki pale ulipotoa pakajaze.
Kazi yako unayofanya leo hii, kesho ikaende juu. Uongo? Tulia. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni shetani, sio yeye anayeniharibu miguu na uzee wangu naona. Mimi namuomba Mungu nije nione siku moja awe kabla sijasema basi limesemwa, niseme nini mimi? Sina la kusema, limekwisha semwa. Kwa hiyo mama yangu nakushukuru, asante sana, na Mungu akuendeleze hivyo. Nasikia dada. Tena ninachoomba usije ukasikia neno la mtu mwingine ukuendelea mbele, anapokuongoza Mungu ndio huko huko. Amina. Asante sana vijana wangu, poleni sana. Nimefurahi kwa sababu mnalijua hilo kwamba tunataka tufanye Mbeya inanuka. Ndio. Mbeya inanuka, inanuka. Tulia uwanja. Tunataka tuiondoe kunuka, tufanye kifupi peke yake. Vijana watulia, ile timu naomba nipeleke kidogo.
Kuyaona mimi ni makubwa zaidi. Mungu akuongezee, akupe uzima urefu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.